Naomba nikuulize swali, naomba nianze kwa swali. Je, umewahi kumpoteza mtu unayempenda? Umewahi kufiwa? Have you ever lost anybody you love? Somebody you dearly in love. Umewahi kupoteza mtu yeyote ambaye ulikuwa unamthamini sana kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako? Nini kilikutokea baada ya kumpoteza yule mtu? Nini kilikutokea mume wako, mke wako, mtoto wako alipofariki, baba yako, babu yako? Nini kilikutokea? How did you felt? Na ulifanya nini? Na ilikuchukua muda gani? Na sasa hivi uko wapi? Ni muda gani umepita? Nini kinaendelea wakati ule? Na nini kiliendelea na nini kinaendelea sasa hivi? Je, umeweza ku overcome? Umeweza kupenya vizuri? Umefanikiwa? Au yamkini ilikuletea shida? Uliwahi kushauriwa chochote au hukuwahi kushauriwa? Uliwahi kuongea na mtu yeyote? There's a lot of questions. Kuna maswali mengi sana, especially pale ambapo tunapoteza watu wetu. Ni vizuri ufahamu kabisa kwamba swala la loss, la kufiwa, Afrika tunalichukua very very minor. Mtu anafiwa, anaumia, anaambiwa usilie, watoto wanaambiwa huna haja ya kuona, ukiona itakuwa hivi, wengine wanatengwa. But that is wrong. Sisi ni wanadamu, sisi ni emotional being. Tunatakiwa kusaidiwa ili tuweze kucope vizuri, tuweze kuvuka vizuri na kupoteza mtu, kwa sababu kupoteza kuna stress 60% kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa vitu gani unatakiwa kufanya? Naomba nikupe mambo matano ya kuzingatia unapofiwa na unayempenda. Mambo matano ya kuzingatia unapofiwa na unayempenda. Haya mambo matano yatakuonyesha hatua ambazo huwa kwa kawaida mtu huwa anazipitia mpaka kupona kabisa. Tunaziita bereavement stages au grief stages. Grief stages au bereavement stages. Hatua ya kwanza au jambo la kwanza unapopoteza mtu kwa mara ya kwanza, au iwe mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini as soon as yule mtu amefariki, baada tu ya yule mtu kufariki, unapitia kwenye jambo au hatua inayoitwa denial. Denial ni hatua ambayo unahisi moyo wako unakataa kilichotokea, moyo wako haukubaliani na kilichotokea, moyo wako hautaki kukubali kilichotokea, moyo wako unagoma kabisa kukubali kilichotokea. Kwa nini hukubali? Kwa sababu kigumu, kinauma. Unaona? Na ndio maana anasema, mtu mwingine anasema tell me it's not true, tamani niamke nimkute, haiwezekani. Kwa nini? Mbona tulikuwa naye jana? Hiyo yote ni hatua ya kwanza ya denial. Huamini kabisa kilichotokea, unapingana nacho kabisa, hutaki hata mtu kukwambia. Na ndio maana unakuta hata ukitaka kukutana na mtu ambaye anahusiana na hicho kitu unamkwepa ili asije akakwambia, kwa sababu hutaki kuamini ukweli uliotokea. Hiyo inaitwa hatua ya kwanza au jambo la kwanza inaitwa denial au hatua ya kukataa na kupingana. Hatua ya pili inaitwa anger au hasira. Katika hatua hii watu wengi huwa na hasira kali sana. Unajichukia wewe, unachukia mazingira, unachukia watu wanaokuzunguka, unachukia watu wengine. Kama wewe ni mama mkwe, ni mtoto wako wa kiume amefariki, utachukia mke wake. Kama ni mtoto wako wa kike, utachukia mume wake. Unahisi kwamba amekuwa chanzo, unahisi kama amekuwa nafasi. Nimekutana na watu ambao mtoto alifia kwenye nchi fulani, akachukia ile nchi kabisa, akachukia ile kampuni kabisa. Unachukia mabosi wako kwa sababu unahisi wao ndio walimtuma akaenda kupata ajali. You are angry with everything. Unachukia kila kitu. Naomba nikwambie, katika hatua hii nimekutana na watu ambao wanamchukia hadi Mungu. Mungu, umefanya nini? Kama wewe ni muumbaji, kama wewe una upendo, kwa nini ufanye hivi? Haufai kabisa. Wana argue vibaya kabisa na Mungu kwa sababu wana hasira. Naomba nikwambie, usiogope unapokuwa na hasira hii, usikwazike unapokuwa na hasira hii. By the way, tunakushauri ruhusu hasira hiyo iongezeke, kwa sababu jinsi inavyoongezeka na kuwa kali ndivyo jinsi inavyoenda kumalizika. Usiogope, endelea. Hiyo hasira ni kawaida. Uko kwenye stage ya pili inaitwa anger au hasira. Hiyo hasira inavyozidi kuwaka kama moto ndivyo inazidi kupungua, mwisho wa siku itaisha na utakwenda kwenye hatua ya tatu au jambo la tatu linaitwa bargaining. Bargaining kama ambavyo tuna discuss kuhusu kitu unataka kununua, unaongea na mwenzako. Sasa mara nyingine unapopoteza mtu unayempenda, ukija kwenye stage ya tatu inaitwa bargaining. Hapa ndipo ambapo moyoni mwako unasikia kama watu wanaongea wawili au wewe unaongea na mtu. Kwa mfano, unasema Kwa nini sikumpokelea simu yake? Labda ningepokea simu yake angeweza kupona. Kwa nini sikumsikiliza? Labda alingeniambia ile ushauri angeweza kupona. Mimi nahisi, kwa nini nafikiri nahisi kama sikumuaga vizuri, ningetamani nimkumbatie vizuri. Kwa nini sijui sikuenda hospitali? Nienda Jumatatu badala ya kwenda Jumanne. Ningeenda Jumanne ningeweza kumuona kabisa, yamkini angeniambia kitu. Sijui kwa nini sikumhamisha hospitalini, mtoe hospitalini mpeleke hospitali hii. Kwa sababu yamkini ningemhamisha hospitalini, hospitali ile angeweza kupona. Hivi kwa nini sikusikia ushauri wake? Kwa nini sikumtii? Kwa nini sikusikia? Hayo mambo yote yanayoongelewa kwenye akili yako ni mazuri, lakini kiukweli hata yangefanyika yamkini yasingezuia chochote. Kwa nini yanakuja ndani yako? Ni kwa sababu uko kwenye stage ya tatu inaitwa bargaining. Hizo sentence na hizo negotiation zote zinaeleweka, zipo, lakini hata ungezifanya zisingebadilisha kitu. Hata ungebadilisha hospitali yamkini angekufa tu. Lakini usijichangae na kujikataa kwa sababu ile bargaining hiyo ni hatua ipo, na unatakiwa upite kwenye hiyo hatua ili uende kwenye hatua ya nne inayoitwa depression. Sasa kwenye depression pana changamoto. Kwa nini? Kwa sababu kwenye depression ndipo ambapo unakutana na reality ile ambayo kwenye hatua ya kwanza ulikuwa unaikataa, denial, kwamba sitaki kuamini kwamba ni kweli amepotea, sitaki kuamini kwamba yeye ndiyo huyu kwenye jeneza, sitaki kuamini kwamba hii gari iliyopata ajali yeye alikuwemo humu ndani. Kwenye depression unakutana na reality kwamba ni yeye, harudi tena, hayupo, wa kukulipia ada ameenda, aliyekuwa anakutunza ameondoka, uliyempenda hayupo. Kwa hiyo you hit the ground, you hit the wall. Kihisia unagongana na kitu kigumu kihisia. Hapo unaenda kwenye sonona, unaanza kutaka kujitenga, hutaki kukaa na watu. Unaenda kwenye msiba, unashangaa kuna mtu hataki kutoka chumbani, yuko kwenye depression. Unakutana mtu hataki kuongea kabisa hilo jambo, yuko kwenye depression, hataki kuhusiana na watu, hataki ujumuiya, hataki, anakaa muda mrefu haendi kanisa, hataki kabisa watu kukutana na watu ambao watamwambia pole, hataki kabisa kukutana na watu ambao watamkumbusha, yuko kwenye depression, anajitenga. Huyu mtu wa namna hii msimuache sana akawa mwenyewe, anaweza akapata mambo, hali za kutaka kujiua au kujidhuru, kwa sababu depression ndio tabia iliyonayo. Jitahidini kuwa naye, jitahidi kumpa kamba, jitahidi kumtia moyo, awe na watu wengine wanaomzunguka. Na ukishatoka kwenye depression na kwenda kwenye stage ya tano inaitwa acceptance. Kwenye acceptance ndio stage ya mwisho ambayo tuna, au ni jambo la mwisho ambalo tunawashauri watu wengi waweze kusustain mpaka wafike kwenye hii hatua ya tano. Acceptance maana yake ni kukubali, kukubaliana. Sasa unakubaliana na nini? Unakubaliana na ukweli ya kwamba fulani amefariki, fulani Mungu amemchukua. Hapo ndio utasikia mtu anasema Bwana alitoa, Bwana ametoa. Unakubaliana na ule ukweli ya kwamba huyu mtu hayupo, siko naye tena. Sio kwamba unakubaliana kwamba aende, ameshafariki, haina shida. Hapana, unakubaliana na ule ukweli mgumu ya kwamba sintomuona tena, hatorudi tena, hakuna namna yoyote ya kumwenzi, labda kufanya mambo aliyokuwa anayapenda. Unakubaliana na ukweli uliotokea. Sasa hapo ndipo maisha yanaanza kurudi tena, unaanza kuishi maisha yako. Naomba nikwambie, kama huwezi kufika kwenye hii hatua ya tatu, utaweza kurudi kazini, lakini bado utakuwa mgonjwa. Unaweza kurudi kwenye biashara zako, lakini bado kuna mambo hayajakaa vizuri ndani yako. Unaweza ukarudi kwenye ndoa yako, maisha yakaendelea, lakini bado ndani yako unaona kuna hatua haziendeki, kwa sababu hujafika kwenye stage ya mwisho, acceptance. Mambo haya matano ni vizuri sana uyazingatie unapofiwa au kumpoteza mtu. Kama unamfahamu rafiki au ndugu ambaye amefiwa, au na unajua kabisa anapitia kwenye mambo kama haya, au ni magumu kwake, au hujui anapitia wakati gani, mkaribishe kuangalia video hii, subscribe au mpe pia subscribe na yeye, ili aweze kufahamu namna ya kuvuka na kwenda huko, na asishangae baadhi ya vitu vinavyotokea katika maisha yako, kwa sababu vingine ni vya kawaida kabisa. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.